Pembeni. Waandishi wa habari, tunaomba msogee pembeni. Bado tuko katika mkutano wa uchaguzi na mchakato wa uchaguzi unaoendelea. Naomba msogee pembeni tafadhali. Naomba mheshimu taratibu tulizojiwekea. Naomba msogee pembeni tafadhali. Naomba msogee pembeni. Na wajumbe, naomba tuketi. Wajumbe, naomba usikivu wenu. Mchakato wa kuhesabu kura kwa nafasi zote umekwisha kamilika. Fomu za matokeo zimekwisha jazwa na mawakala na wagombea wa mawakala wa wagombea wamesaini tayari, na wasimamizi wa uchaguzi nao wamekwisha kusaini. Sasa kwa mujibu wa matokeo yaliyoletwa hapa mezani ambayo yamekwisha sainiwa, kuna nafasi moja kati ya nafasi tatu zilizogombewa ambayo hakuna mshindi aliyepata zaidi ya 50% kwa mujibu wa katiba ya chama. Sasa naomba tusikilizane kwa umakini sana hapa. Tuelekee kwenye kanuni ya chama, kanuni ya 7.37, na naomba niisome kanuni hiyo kama ilivyo. Matokeo yatatangazwa baada ya uchaguzi wote kukamilika. Nukta. Msimamizi ataanza na wagombea wa kura za chini na kumalizia na mshindi kwa kila nafasi. Nukta. Aidha, matokeo ya mwenyekiti yatakuwa ya mwisho kutangazwa. Kwa katika hatua hii, mchakato wa uchaguzi umefanyika kwenye hatua hii na matokeo yamesainiwa. Lakini kwa kuwa katika nafasi ya umakamu mwenyekiti Zanzibar hakuna mgombea aliyefikisha zaidi ya 50%, tutawajibika kupiga kura tena kwenye nafasi hiyo kwa kuwachukua wagombea wawili walioongoza kwa kura katika nafasi hiyo ili wapigiwe kura, yapatikane matokeo ambayo yatakuwa yamefanya uchaguzi umekamilika kwa kupata mshindi anayevuka 50%. Alafu sasa ndio kwa kanuni hii ya chama tuanze kutangaza matokeo yote, tukianza na nafasi ya chini tukiendelea kupanda mpaka nafasi ya juu. Kwa tunaomba uvumilivu wenu waheshimiwa wajumbe, wakati tunakwenda kufanya mchakato huo utakaokamilisha zoezi la uchaguzi. Kwa mujibu wa matokeo ya uchaguzi Ya nafasi ya umakamu Zanzibar, matokeo kamili tutayatangaza baada ya kukamilika kwa mchakato huo wa marudio kwa hao wagombea ambao watakwenda kushindana raundi ya pili, ambao naomba niwataje wagombea watakaokwenda kwenye raundi ya pili. Saidi Mzee Saidi na Saidi Isa Muhammad. Hao ndio wagombea wawili ambao kura zao ziko juu zaidi ya wengine wawili waliosalia, na hawa ndio ambao tutarudia raundi ya pili kwa ajili ya kuwezesha kupata mshindi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao na Mheshimiwa Mwenyekiti wa wazee wastaafu, kwa sababu katika kuandaa ballot papers Secretariat isingeweza kutabiri ni nani au ni nafasi ipi ingerudia awamu ya pili, na katika nafasi hiyo ni wagombea gani wangerudia kuingia awamu ya pili. Karatasi za kura kwa nafasi hiyo hazikuwa zimeandaliwa kwa sababu tukio hilo ndio limetokea hapa. Sasa tunafanya utaratibu wa haraka sana wa maandalizi ya karatasi za kura, lakini tofauti, ili kuweza kuharakisha zoezi kukamilika kwa haraka, tofauti na karatasi za kura za awamu ya kwanza ambazo zilikuwa za rangi, picha za wagombea zilikuwa za rangi. Tukifanya mchakato wa kutengeneza karatasi za kura zenye picha za rangi, zoezi hilo litachukua muda mrefu. Kwa katika hatua hii ya marudio kwa hizi nafasi mbili, karatasi za kura zitakazoletwa zitakuwa na picha za wagombea kama kawaida na majina yao na sehemu ya kutiki, mpiga kura kutiki, lakini zitakuwa karatasi za black and white ambazo ni rahisi kuzalisha kwa haraka sana, ili tusikae hapa muda mrefu zaidi, tukamilishe huu mchakato wa uchaguzi. Ona, naiomba timu sasa ya secretariat na kuielekeza iharakishe kuzalisha karatasi za kura baada ya kutangazwa rasmi kwamba raundi ya pili ya matokeo kwa upande wa Zanzibar itahusisha wagombea wawili, Saidi Isa Mohamed na Saidi Mzee Saidi. Na ndani ya dakika 3 nitaomba tupewe update ili tuweze kutoa indication kwa wajumbe, zoezi hilo litachukua muda gani, ili tupate picha tutakuwa na uvumilivu wa muda gani na subira ya muda gani, alafu tuendelee na zoezi hili mpaka mchakato ukamilike. Kwa Wakili Mndeme na timu yako, naomba msimamie huo mchakato uweze kufanyika kwa haraka sana, na baada ya muda mfupi mkifanya mawasiliano na printing unit nipate indication ya muda gani karatasi zitakuwa zimefika hapa, tuweze kuwapa indication wajumbe na kila mmoja aweze kuwa na subira. Tunaomba sana muwe na subira ili tutangaze matokeo kwa ukamilifu kwa mujibu wa katiba ya chama inayohitaji matakwa ya kura mshindi kuwa na zaidi ya 50%, lakini vile vile matakwa ya kanuni za chama ambayo yanataka matokeo yatangazwe uchaguzi ukiwa umekamilika na yatangazwe kwa kuanzia nafasi ya chini na kuhitimishiwa kwa nafasi ya mwenyekiti. Kwa DJ, naomba mziki wakati tunasubiri kujua karatasi za kura zinakuja baada ya muda gani, lakini wajumbe naomba Katika kucheza mziki, katika kila kitu, tukumbuke stronger together na tukumbuke kwamba bado tuko kwenye mchakato wa uchaguzi.
Ungeweza kuisha jana kwa sababu tuliamini kutokana na uwepo labda wa waangalizi kutoka nje, balozi mbalimbali na viongozi wa taasisi kadha wa kadha, huenda mkutano huu ungeisha siku ya jana, lakini haikuwa hivyo.
Tuvumilie, tuendelee kuvumilia.
Ni kutokana na ajenda zilizokuwepo, lakini pia muda na idadi ya wajumbe ambao
Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
ni asubuhi ya Januari ya 22 mwaka huu wa 2025, ikiwa pia ni siku ya Jumatano, kutoka hapa ukumbi wa mikutano Mlimani City jijini Dar es Salaam. Ni mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hatimaye umepindua siku. Ulikuwa umeanza jana Januari 21, tukitarajia
Tafadhali hamasa, wapiga kura wasitoke ukumbini. Wapiga kura msiondoke, tukamilishe mchakato wa uchaguzi. DJ endelea.